Kadhalika kuna siku ya Arafa, nikimalizia, ni siku muhimu sana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, ahtasibu ala Allah annaha yukaffiru sanata almadhiya wal atiya, natarajia kwa Mwenyezi Mungu mwenye kufunga Arafa itamkafiria dhambi za mwaka uliopita na mwaka utakaokuja. Imam Shafi asema maana mwaka utakaokuja ni dalili ya kuwa wewe ukifunga Arafa hufi. Sasa utafutiwaje madhambi kama wewe utakufa? Si nshati uwe uishi ndio ufutiwe madhambi? Hapa watu wengi watafunga maana kwa kuogopa kufa. Yukaffiru sanata almadhiya wal atiya. Na hapa ndio wanazuoni wakasema, angalia ummati Muhammad, saumu ya Ashura hufuta mwaka mmoja tu, saumu ya Arafa miaka miwili, kwa sababu saumu ya Ashura imefungamana na Nabii Allah Musa, saumu ya Arafa imefungamana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuonesha kwamba mtume ni zaidi ya mtume Nabii Allah Musa. Ona, kwa ummati Muhammad ikawa ni miaka miwili, ilipokuwa kwa Banu Israili ikawa mwaka mmoja tu. Yukaffiru sanatan madhiya, saumu ya Ashura. Ama ya Arafa yukaffiru sanatan madhiya wal atiya, hufuta mwaka uliopita na mwaka utakaokuja. Hata kama hutoishi, ile kufutiwa madhambi ni jambo dogo, lakini ikiwa umefunga, ukifunga kweli, nini maana ya kufutiwa madhambi? Maana ikiwa umefunga zikafungika, Mungu hukupa kwenye hifadhi kawa wewe si wenye kufanya madhambi, na ikiwa mwenye kufanya ukawa mwenye kutaka tauba. Ndio maana yake. Jamanini, si kila afanyao madhambi hutaka toba. Kule kuwafikiwa kutaka toba yale madhambi uliyoyafanya ni neema kubwa. Mwenyezi Mungu atufutie madhambi yetu. Mwenyezi Mungu asitupe mitihani katika taa wala katika dini insha Allah taala, na makosa yoyote tuliyoyafanya insha Allah yawe yenye kufutika. Mwenyezi Mungu atupe umri tawil katika taa, na walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.